Mtandao wa X yuko mbunge mmoja wa bunge la Ulaya, McAllister.
Bunge la Ulaya.
McAllister yeye alizungumza kwamba ana taarifa eti zinazosemekana ya kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu kule alikowekwa mahabusu
Yeah.
kuna taarifa ya kwamba eti atawekewa sumu. Sasa jeshi la magereza jana limejitokeza na naona kwenye magazeti ya Tanzania vile vile nao wameweka habari hiyo. Sasa gazeti la kwanza ambalo limeweka habari hiyo ni kuhusiana na Tundu Lissu kuwekewa sumu, hizo taarifa zilizokuwa zinadaiwa. Sasa gazeti la kwanza ambalo limezungumzwa hapa ni gazeti la nimeona kwenye gazeti la Uhuru. Uhuru wanasema, Uhuru Vijijini la leo waliweka habari hapa, wanasema Chadema yazidi kujichanganya, serikali yakanusha uzushi wao. Hiyo habari kwa ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru Vijijini wameweka habari hiyo. Gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo ya kuhusiana na taarifa hizo ni gazeti la, mbona gazeti hilo ambalo wameweka habari hiyo haya. Gazeti jingine ambalo limeweka habari ya Tundu Lissu ni gazeti gani jamani jingine? Hilo. Mbona hii habari inanikimbia hapa wakati habari nilikuwa nayo? Ndio, nimekupa hiyo habari, ndio. Wanajichanganya. Gazeti Majira wameweka hiyo habari, ndio. Umeisikia hii habari vizuri?
Nimesikia vizuri na hata jana nilishtuka sana nilipoiona.
Ndio. Weka maneno. Kwamba tamko la Chadema walilosema kwamba wameona hiyo habari.
Mimi nilisoma barua ya Chadema neno kwa neno, au sio bwana, hatua kwa hatua, kutaka kujua kwa nini wamekuja na wamechapisha tena, yani official letter wakaweka kwenye ukurasa wao kabisa.
Chadema ndio. Ndio.
Sasa inakuja kuwa ni uzushi kwa sababu si taarifa za kuaminika, kwa sababu huyu David ambaye umemsema hapo McAllister, yeah.
Sasa kidogo kwa sababu muda sisi tunao kidogo hapa. Taarifa ya Chadema hii hapa kwa umma ni kwamba taarifa ya Chadema hii imetolewa, inasema wametoa Jumatano, ambako wanasema chama hiki cha Chadema kinapenda kujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama hicho, kuna mpango wa kuwekewa sumu akiwa kizuizini.
Yeah.
Sasa wao wameitoa wapi taarifa hiyo? Wanasema wao wameitoa kwenye ukurasa wa X wa Mheshimiwa David McAllister ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wake wa X aliandika na nukuu kama ilivyoeleza au inavyonukuu taarifa hii kwa umma. Anasema nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Taarifa hiyo inaelezea mengi zaidi, lakini jana jeshi la magereza nalo limejitokeza likajibu. Jeshi la magereza nao wamejibuje kuhusiana na taarifa hiyo kwa umma? Wao wamesema taarifa hizo sio za kweli.
Hata sio za kweli, lakini pia hata msemaji wa serikali Gerson Msigwa alikuja ku clear the air na kusema kwamba serikali na hilo jeshi la magereza halina huo mpango wala halikuwahi kufikiri kufanya kitu kama hicho.
Ndio Msigwa, ndio.
Na mimi niseme tu, kuna wakati unajua ukisoma siasa vizuri utagundua kuna propaganda nyingine inabidi mtengeneze ili kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi. Ikumbuka sasa hivi Chadema wako under pressure kwa sababu Tundu Lissu yuko mahabusu, si ndio bwana? Na yeye ndio kiongozi wa vita kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa wanajitahidi kufanya kila namna kuishinikiza serikali iwajibike kumwachia Tundu Lissu bila masharti, kitu ambacho si sahihi na ni sahihi wakati mwingine. Sahihi kama mtakuwa mmetumia njia halali na zinazoelezeka kikatiba na njia za wazi. Si sahihi pale mnapotumia njia ambazo kidogo zina ukakasi. Kwa mfano, McAllister huyu, David McAllister huyu ambaye ni mbunge wa bunge la Ulaya, mimi kwa sisi wachambuzi ukiangalia kwa haraka haraka si rahisi kusema anaweza akachapisha tu taarifa kumuhusu Tundu Lissu hivi hivi. Huenda kuna mawasiliano ya karibu sana ya yeye David na viongozi wa Chadema. Sasa kwa nini Chadema ilipata wasiwasi baada ya kuona chapisho lake kule mtandao X, zamani Twitter? Kwanza ni zile ripoti za waziwazi za kuona zile attachments zilizokuwa zikitokea huku na huku, Chadema imeingia kwenye misukosuko kwa mujibu wao wanavyosema wameingia kwenye misukosuko. Lakini pia kuna madhara yaliyothibitika kihistoria. Wanachukulia kwamba yaliyotokea mataifa mengine yanaweza katokea Tanzania, which is not true. Na tumeona mwenendo wa kesi mpaka inaenda kukamilika mara ya mwisho pale Kisutu. Kesi ilikuwa kwenye mwenendo mzuri. Tunasubiri tu baadhi ya taratibu za kisheria tuone mwenendo unaishije. Sasa kushinikiza serikali kumwachia Tundu Lissu kwa njia ambazo kimsingi zina ukakasi, hapa ni kufanya kwanza ni kuchochea hofu na kuzua taharuki kwa wananchi. Tuseme Imekuwaje na nini, na sisi wananchi tuende tukaoji kwamba imekuwaje, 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 inaendaje. Lakini pia ikumbukwe Ali Mohamed kule gerezani, sawa bwana, hakuna uwazi wa hali hiyo kwamba unaweza kujua kila kitu kinachoendelea gerezani. Ndio maana hata ukitembelea leo magereza utaruhusiwa kupiga picha nje na sio kuwapiga picha wafungwa wa magereza.
Mfungwa
Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaheshimu ile humanity and dignity ya kwao. Kwa sababu ukimpiga picha tu unaweza ukawa umesema tu umempiga picha, si ndio? Lakini bwana huyu ndio mfungwa, sio unaelewa? Huyu ndio mfungwa kama mnavyomuona amekonda na vitu kama hivyo.
kabisa bwana. Haya, sawa basi, ndio tunamaliza na taarifa hiyo ya serikali ya Tanzania ambayo imekanusha tuhuma zilizochapishwa kwenye mtandao huo wa kijamii zikionyesha serikali na kinachodaiwa kuwa ni kuwepo kwa mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa Tundu Antipas Lissu.
Yeah.
Kwa hivyo serikali inaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliyepo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote. Taarifa hizo zimechapishwa kwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania na tayari mamlaka zimeanza kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuchapisha na kusambaza uongo huo. Epuka upotoshaji. Hiyo ndio kauli ya serikali kama ilivyoandikwa na msemaji wa serikali Gerson Msigwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Amka Tofauti, tunachana kurasa. Una jambo unataka kusema na wewe, weka comment yako hapo ama dondosha SMS 0779 72 95 93.